Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwanzo swali langu ni hili kwamba mume kamtumia mkewe talaka kwa message, baada ya mke kumuuliza, "Mbona tumekaa mbalimbali, kinaendelea nini?" Basi kamtumia message kwamba nimekuacha talaka tatu kwa njia ya message. Sasa sijui hapo nakuaje.
Sawa. Swali kwamba linafungamana na mambo ya talaq, lakini talaka yenyewe imetoka kwa njia ya message. Tunasema katika taratibu za kisheria hiyo ni talaka ya kinaya, yani talaka ya mafumbo, kwa sababu ingekuwa kidogo umesema katuma voice mail, hapo tungekuwa na mjadala mwingine, lakini message au kuandika kama tulivyozoea, hii haijakuwa talaka mpaka aulizwe yule ambaye aliyoiandika au aliyotuma message, bwana wewe umekusudia kwa haya maandishi haya yanavyosema, umekusudia ni hivyo au una maana nyingine? Kwa hiyo talaka kinaya ili iweze kupita na kuwa, ni lazima aulizwe nia yule aliyoandika, kwa sababu ile kuandika sio ndo talaka, kutamka ndio talaka, lakini ile inakuwa inasimama mahala ya ushahidi kwamba mtu ameacha baada ya kudhihirisha nia yake. Kwa hivi ndio inavyotakiwa ifahamu. Sasa ikiwa kwa njia ya message, kuna vitu vinaangaliwa, hiyo message ameituma yuko katika hali gani? Ameituma yeye kama yeye, au kuna mtu labda katika watu wake wa karibu kachukua simu kaandika katuma. Lazima verification ipatikane, yani ile umadhubuti au uhakiki upatikane, isije ikawa ni namna nyingine alafu watu wakatenganishwa, kwa sababu jambo la kuacha mtu sio jambo jepesi jepesi kama inavyofahamika au inavyochukuliwa, ni mpaka kupatikane ithbati tam kamili. Na pia ikishakuwa amesema bwana, ndio haya nilioandika haya nakusudia kukuacha, na pia lazima ataambiwa haya, kuacha kwa hizi idadi au kwa vipi. Ikiwa kwa hizo idadi kwamba tatu, kuna ikhtilafu baina ulama. Wengine wamesema kwa kuzitoa hizo tatu zitatoka tatu, wengine wamesema hapana, huyo amekwenda kinyume na utaratibu, itakuwa imetoka moja tu, kwa sababu amezitoa kwa pamoja. Ile ingekuwa ametoa mbali mbali ingehesabika bila mashaka kwamba ni tatu, lakini kwa kutoa na pamoja pia zina tatizo kwamba inawezekana isiwe tatu. Kwa hiyo hoja au kipengele makusudiwa sio ile kutuma message au sio njia gani iliyotumika ya kimaandishi, njia yote ya kimaandishi iliyotumika, bali tujue hiyo ni talaka kwa njia ya kinaya, kwa sababu katika talaka kuna atalaka sarih wa talaka alkinaya. Kuna njia ya talaka sarih ya wazi wazi ambayo inapatikana nini kwa nutq, kwa lugha ambayo inafahamika na yule anaoambiwa, hiyo ndio sarihi. Lakini kinaya ni lugha ambayo ya